Shemeji,
Abe shemeji.
Wewe unaweza ukaenda, nenda ukapumzike, kapumzike na mtoto nilipoandalia. Lakini sasa niachie huyu mtu wangu, nitamaliza naye. Mimi najua nitamfanyaje. Nenda ukapumzike shemeji.
Shangazi, nahisi hasira, nahisi hasira, nahisi hasira sana shangazi yangu. Umenifanyia nini hiki? Ona sasa Mkenya wangu saizi ameanza kupata wasiwasi na mimi. Hayo tumesababisha wewe. Yaani utasababisha uibue na mambo ambayo yalikuwa hatakiwi kabisa Mkenya wangu ayafahamu. Na mtu mwenye pesa shangazi, wewe unaelewa. Yaani hashindwi na kitu, haishindwi. Kwanza mimi nahisi hapo kameshatafuta mpelelezi. Hata kama hajatafuta najua lazima atatafuta mpelelezi. Alafu mtu mkimya, mtu mkimya jamani ni wa kumuogopa. Nilikuwa nakaona kama vile kajinga kajinga fulani hivi. Kumbe ananisoma tu. Ananisoma tu. Sasa ana mimi. Jeuri langu linaenda kuniponza. Kwani ningekupa shangazi hiyo milioni 1.5 ningepungukiwa nini? Ona sasa yanaenda kuibuka ni makubwa. Ewe Mungu nisaidie.
Nadhani sasa hapo ushaelewa tunavyocheza mchezo. Wewe ni baba, mimi ni baba. Wewe ni mkubwa, mimi ni mdogo, lakini mimi ndio nitakuwa mzungumzaji. Mimi ndio main character. Wewe inabidi ujifanye ni mstaarabu sana, ni mkimya sana, ni mtu wa kijijini. Na hicho Kiswahili chako cha Kisukuma poli hicho ndo kinafaa sasa. Ukitoa ni neno moja, neno kuntu, kila mtu namchanganya shindwa litafsiri vipi. Kwa hiyo wewe ujifanye hivyo hivyo mkwingwa mkwingwa. Sawa, umeelewa Ngosha?
Hilo halina shida, hilo halina shida kabisa. Wewe nadhani unanijua mimi vizuri. Kwa hiyo sasa ina maana kumbe huyu anayeoa ni polisi, aliwezi likaja likatubadilisha nyongo likatukamata. Maana unajua kulipia li polisi. Au wewe unasemaje ndugu yangu? Maana inabidi unitahadharishe. Maana sasa si unajua wenzako tunaogopa sana wa polisi.
Nisikilize nikwambie, ndio mara nyewe wasukuma mtu endelea. Sasa wewe polisi na wewe inakuhusu nini? Wewe angalia pesa, usiangalie polisi. Yale ni mavazi tu ambayo hata tukikuvalisha wewe ukienda kule kijijini kwenu ndugu zako wanaanza kukuogopa. Wewe unafeli wapi na wewe? Yule ni askari, si tunataka pesa. Uaskari wa kwake, si tunachotaka ni pesa na ujinga ni wake. Wewe nisikilize mimi, niangalie mimi, nitakuwa nakuelekeza. Sasa uanze kuleta zako za kutetemeka tetemeka sasa. Ukitetemeka mimi nakwambia vinaweza nikakubadilisha kibao hapo hapo nikasema kwamba unauza madawa ya kulevya. Kwa hiyo uwe makini, hii mission ninayokupa ishike na uielewe vizuri. Umenielewa?
Oh, sawa sawa, nakuelewa. Nimekuelewa. Ndio, nitakuwa mkakamavu. Si umesema niwe mkakamavu, niwe mgumu mgumu, hakuna kutetemeka, nitajibana. Sawa sawa.
Ehe, nakuona umetokea ofisini kwa bosi. Kulikoni? Ulikuwa umefuata nini? Umeitwa wewe huko? Hivi haujui mipaka yako eti? Nakuuliza, mbona umeniangalia tu? Sitaki uniangalie, nataka unijibu. Ulikuwa umefuata nini? Au haujui majukumu yako?
Madam, bosi alikuwa ameniita, aliniita bosi. Ndio nikawa nimeenda ofisini kwake. Na ndio maana mwana natoka ofisini kwake.
Bosi akuite? Akuite wewe kama nani? Wewe kama nani akuite? Yaani bosi ashinde kuniita mimi sekretari wake, akuite wewe.
Madam, samahani, samahani sana madam. Lazima nikwambie ukweli. Mimi bado ni mgeni, sijawa mwenyeji. Sijui vizuri njia za hapa ofisini. Nilikuwa naenda chooni, nilikuwa nimepotea njia. Na nikajikuta niko kwa bosi, kwenye ofisi ya bosi. Ni hivyo tu madam, wala sio kingine madam.
Haya, unasema kwamba mnaishi vizuri, mnaishi vizuri sana. Shemeji yupo, amepeleka mtoto shule, na huyu aliyoko hapa tangu jana yuko hapa. Tunafanyaje hapo? Hebu niambie sasa. Mbona kwa mwongo kiasi hiki? Inaonekana hata kazi yako haifanyi kwa weledi. Mtu unavyokuwa ni muongo kwa familia yako na unaposhindwa kuwa kiongozi bora, unakuwa hauna sifa hata kuwa kiongozi kwa watu wengine. Kiongozi bora anaanzia nyumbani. Sasa wewe nyumbani sio kiongozi na hauna sifa kuwa baba. Wewe upo upo tu. Umesha umri umeenda, una mtoto sasa, una binti, una mke, lakini unaanza mambo ya kisela kisela tu, yani ujanja ujanja mwingi tu. Unaniongopea mimi mkuu wako wa kazi.
Sasa nataka nikuonyeshe kwamba maadili ya kazi yakoje. Madamu umeshindwa kujali familia yako, misingi ya uongozi fahamu. Nataka nikupe nidhamu moja ya hatari sana. Au unasemaje?
Mkuu, hapana, hapana mkuu, usinifanyie chochote kile mkuu, nakuahidi mkuu, hapana. Kwanza naomba nisamee sana mkuu. Unajua kulikuwa kuna changamoto baina yangu na familia yangu, nilishindwa kukuambia kwa ajili ya maslahi ya kuilinda familia yangu. Ni kweli mimi na mke wangu hatukuwa sawa, lakini naomba nisamee, nisamee sana mkuu, naomba nisamee, niko chini ya miguu yako.
Kuna mambo mawili tu, mambo mawili. Jambo la kwanza, nataka nikupe miezi miwili. Miezi miwili, mwezi wa tatu unikabidhi nyumba, unionyeshe hapa nyumba umeshaijengea familia, na uhakikishe mke wako anaishi vizuri. Nataka nione badiliko kwa mke wako na familia yako. Kuna mambo mawili, nisipoona hivi vitu, kuna kufukuzwa kazi, kushushwa cheo au kufanyiwa uchunguzi wa kina zaidi juu ya utendaji wako wa kazi na maendeleo ya familia yako. Kwa hivyo utachagua hayo mambo mawili, uache kazi au ujali familia yako. Chagua moja. Sihitaji uanze kunipa maelekezo. Hili ukalifanyie kazi kuanzia sasa. Kaandae mazingira kwanza huko mnakoishi na mke wako, hakikishe chumba kiko vizuri, nyumba iko vizuri, chakula cha kutosha, ndio uje umchukue hapa mke wako. Unakuja kumchukua hapa mke wako ukiwa umehakikisha kila kitu kipo nyumbani. Si umenielewa?
Ndio mkuu, nimekuelewa mkuu, ndio.
Cha uongo kapatikana. He, jamani. Hawa ndo viongozi sasa jamani. Hawa watu jamani, inatakiwa wajengewe minara. Viongozi kama hawa inatakiwa kabisa wajengewe minara. Jamani, wanaume kama hawa, hebu kokote kunyweni soda kwa ajili yangu.
Za saizi afande.
Nzuri tu dada, karibu tupo dada, karibu.
Vipi? Oses nimemkuta?
Hapana, hujamkuta, lakini hatakawia kurudi. Amepigiwa simu ya dharura na RP. Nadhani kuna majukumu kaenda kupewa ya kazi. Vipi dada, unaweza ukaketi nikakusaidia pia? Maanake nikiwepo mimi hakuna kinachoshindikana, kila kitu naweza nikakimaliza mimi. Ndiyo dada.
Basi sawa, lakini angekuwepo yeye ndio ingekuwa vizuri zaidi, maana nilikuwa na shida binafsi, lakini sio mbaya. Hapa, lakini si unanikumbuka mimi? Unanikumbuka eh? Sasa mimi leo nimekuja na mtuhumiwa wangu anaitwa Cha Usiku. Aliletwa hapa kwa kesi ya vikoba. Nilikuwa naomba basi unipe muda walau nikazungumze naye, na mazungumzo naye marefu sana. Tunaomba angalau utupe sehemu tukakae tuzungumze na Cha Usiku, na maongezi naye marefu sana. Nakuomba tafadhali, kabla hajaja ofisini nikute basi naongea naye.
Sawa, hamna tatizo, hamna tatizo. Utaonana naye tu na mtazungumza, wala usijali. Nadhani wewe ndio Cha Usiku bila shaka. Unahitajika huku, kuna mgeni wako anahitaji muonane. Naomba tuongozane, unifuate twende kwenye chumba maalum cha mahojiano.
Vipi shemeji, umeniita? Niambie.
Ni kweli shemeji, nimekuita. Unajua si unajua tena shemeji yangu. Unajua shemeji yangu alimuelewa sana. Alafu we shemeji, unajua mdogo wangu Shemela anajua kuchagua sana. Uko vizuri mno. Sasa shemeji, nilikuwa naomba unisaidie jambo moja. Nilikuwa naomba shemeji unisaidie, unajua kesho kutwa naanza kwenda kazini. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie walau basi unipitishe pitishe wala hata tunguo tuwili tutatu hivi. Si unajua yaani utupitishe pitishe tu hata tusipotakata sana, ili mradi tumpite tu kwenye maji. Yaani tupite tu hata kwenye maji angalau.
Shemeji, unataka nitupitishe pitishe kwenye maji au unataka nitufue? Lakini kama ingekuwa nikutupitisha pitisha tu kwenye maji, si ungetupitisha hata wewe? Au unataka nitufue shemeji? Eti shemeji?
Si ndio hivyo, tufue tufue. Si unajua ulimi huu. Tufue tu hapo. Tupitishe pitishe tu hapo, tunguo tutatu tu angalau, sio mbaya, tutatu tu.
Basi sawa shemeji, ngoja niende nikaongeze maji kwenye mboga na niweke mazingira vizuri. Si unajua mume wangu kipenzi amekaribia kurudi. Inatakiwa akirudi mume wangu akute nimeshaivisha shemeji. Lakini usijali, hayo ni majukumu yangu.
Nitakufulia tu shemeji yangu, wala usihofu kabisa shemeji.
Basi nimekusifia umejiona keki. Nimekusifia kwamba mdogo wangu Shomela anajua kuchagua na ukajiona kwamba ni keki sana. Sio kuona keki nyeusi mimi. Sio kuona keki nyeusi. Eti nimwandalie mume wangu kipenzi chakula. Mume wako kipenzi, kwenda zako huko. Ati hapa inaonekana kuna vitu mingi sana. Lakini naona kama naelekea kuvijua. Nishamtuma Yusipai. Yusipai inaonekana yuko vizuri. Kisha nipa kitu moja tu lakini imetikisa mji. Nitaelewa tu. Yote kwa sababu nampenda bibi yangu. Nampenda sana Ana. Sifanyi kwa ajili ya kumkuna, nafanya kumfanya awe mkweli. Maana ukweli humfanya mtu awe huru. Ila napenda nijue zaidi. Napenda nijue zaidi. Nitaelewa tu.
Jamani, samanini sana. Samanini sana kwa kutoka ghafla. Nilishindwa hata kuaga maana nilipigiwa simu na mkuu wangu wa kazi. Mkuu wangu wa kazi aliniita kwa kuwa kuna jambo la dharura. Kulikuwa kuna uvamizi mbalimbali ulikuwa umejitokeza kwenye mji wetu. Kwa hiyo nikaa nimeenda kuchukua majukumu. Bila kupoteza muda jamani, nimekuiteni hapa. Mimi nahitaji tusuluhishe mambo tusambae hapa. Sihitaji kuona watu wako ndani au watu wengine wananungunika nyumbani. Naomba sasa tukubaliane. Tukubaliane. We mzee Labani, uwape kitu kidogo hawa. Uwape kitu kidogo, maisha yaendelee. Mimi sihitaji mambo ya kulumbana lumbana hapa na kuvutana. Wewe ni mtu muungwana sana, ni mtu mwelewa. Naomba suluhu, nahitaji muelewane. Nadhani wote mko hapa na ni vizuri zaidi, na nimesikia kwamba na yule binti yule Queen yuko hapa ameshakuja tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano, yule binti aliyoshambuliwa na mke wako. Kwa hiyo sasa nadhani ni vizuri nikawakaribisha wote, binti azungumze, wewe uzungumze na mama azungumze.
Kwa majina naitwa Queen. Mimi najua ndio mlikuwa mmenisubiria, lakini ukweli ni kwamba yule mwanamke mimi hajanishambulia. Kama mnavyoniona jamani, sina kovu la aina yoyote, sina mchubuko wa aina yoyote. Mimi wala sijaumizwa jamani, wala hajanishika hata kunigusa. Yule kwanza mimi ni rafiki yangu sana. Nashangaa hata kwa nini nimemweka ndani. Mimi yule hajanigusa. Sema ni vile tu wazazi wa siku hizi wanapenda sana pesa, yaani pesa wanaweka mbele sana. Mimi naomba tu mumwachie, hana kosa lolote. Ni kweli kabisa, hana kosa lolote. Ni hayo tu ya kwangu afisa. Ha?